Wanasema siri ya mwanamke imejificha kwenye macho yake. Lakini je, ulijua kuwa macho hayo hayo yanayoweza kuona urembo wa dunia ndiyo yanayoweza kumpofusha binti na kumtumbukiza kwenye shimo la majuto yasiyo na mwisho? Karibu ndani ya Book Story, elimu ya wote. Leo tunakuletea mkasa mzito na wa kweli wa binti Anita, binti ambaye urembo wake ulikuwa ni lulu, lakini moyo wake ulishindwa kuhimili kishindo cha utajiri wa ghafla. Ni simulizi inayofundisha jinsi tamaa inavyoweza kukufanya ule meza moja na adui yako, ukidhani umepata mkombozi, kumbe unajichimbia kaburi la heshima yako. Je, utafanya nini ukigundua kuwa mume unayempenda na kumsujudia kwa mali zake ndiye aliyesababisha mateso, umaskini na machozi ya baba yako mzazi? Huu si mkasa wa kawaida, ni darsa la maisha kwa kila binti anayetafuta maisha ya haraka, na ni onyo kwa kila mwanaume anayedhani dhulma haina malipo. Usithubutu kugusa skip wala kuondoka. Kaa karibu na spika zako, maana kile kinachotokea mwishoni mwa simulizi hii kitakufanya utiririkwe na machozi na kutafakari upya maisha yako. Hapa tunajifunza, tunapata busara na tunabadilisha maisha kupitia simulizi za kweli. Hii ni Anita, Macho ya Tamaa. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Katika vitongoji vya jiji la Dar es Salaam, Anita aliishi na mama yake kwenye nyumba ndogo ya kupanga. Anita alikuwa binti mrembo wa ajabu. Ngozi yake ilikuwa nyororo kama hariri, na kila alipopita wanaume waligeuza shingo zao mpaka zikakaribia kuteguka. Usiku mmoja, wakiwa wamekaa kwenye mkeka wa kila chakula chao duni cha mboga za majani, Anita aliweka kijiko chini na kumuuliza mama yake kwa sauti ya upole, "Mama, hivi baba yupo wapi? Mbona kila nikikuuliza unaniambia atarudi, lakini miaka inapita na simuoni?" Mama yake alishusha pumzi ndefu, machozi yakimlenga. "Mwanangu Anita, baba yako aliondoka ukiwa bado unanyonya. Alisema anakwenda kutafuta maisha bora kwa ajili yetu, lakini tangu siku hiyo mawasiliano yalikata. Sijui kama yu hai au ameshatangulia mbele ya haki." Anita aliumia moyoni. Alijiapiza kuwa lazima atafute maisha ya utajiri ili amtoe mama yake kwenye umaskini huo, bila kujua kuwa tamaa ilikuwa inaanza kuchimba shimo ndani ya moyo wake. Siku chache baadaye, Anita alikuwa akitoka kumuona rafiki yake Sifa. Akiwa njiani, gari kubwa jeusi la kifahari lenye vioo vya giza lilisimama kando yake. Kioo kilishushwa taratibu na harufu ya manukato ghali ilimshambulia Anita. Ndani ya gari alikuwemo mzee mmoja anayeonekana kuwa na fedha haswa, aliyejitambulisha kwa jina la Mzee Juma. "Binti mrembo, samahani kwa kukuingilia njia yako, lakini uzuri wako umenifanya nishindwe kuendelea na safari yangu bila kukuambia neno." Kinyota Mzee Juma alisema kwa sauti ya mamlaka iliyochanganyika na upole. Anita, akivutiwa na lile gari na saa ya dhahabu aliyovaa yule mzee, alitabasamu. Akusita kumpa namba yake ya simu. Alipofika nyumbani, alimwambia mama yake kwa furaha, "Mama, leo nimekutana na mzee mmoja tajiri sana, ananitaka." Mama yake alishtuka. "Anita mwanangu, kuwa makini. Uzuri wako ni dhamana. Wanaume wengine hutumia utajiri wao kama chambo cha kunasa samaki. Linda utu wako." Lakini maneno ya mama yaliingilia sikio hili na kutokea lile. Anita tayari alikuwa ameshatekwa na picha ya maisha ya kifahari. Mzee Juma alianza kumpeleka Anita kwenye mahoteli makubwa. Siku moja, wakiwa ndani ya gari kuelekea chakula cha usiku, Anita alimwona mzee mmoja ombaomba akiwa amekaa kando ya barabara, amechakaa sana na anaonekana mwenye njaa. Ghafla, moyo wa Anita ulishtuka kwa namna ambayo hakuwahi kuijua. Alimwambia Mzee Juma, "Mpenzi, naomba nisaidie pesa nimsaidie yule babu, nahisi huruma sana." Mzee Juma alitoa noti nyingi na kumpa Anita. Anita alishuka na kumkaribia yule mzee. "Chukua hizi babu, upate chakula," Anita alisema. Yule mzee alimtazama Anita kwa macho yaliyojaa huzuni na mshangao. "Asante binti yangu mrembo, Mungu akubariki. Jina lako nani?" "Naitwa Anita," binti alijibu. Yule mzee alitetemeka mkono. "Anita, jina la binti yangu niliyemwacha miaka mingi iliyopita." Kabla hajaendelea, Mzee Juma alipiga honi kwa hasira na Anita akalazimika kukimbilia kwenye gari na kuondoka. Muda si mrefu, Anita na Mzee Juma walifunga ndoa. Anita alihamia kwenye mjengo wa kifahari na mama yake pia alichukuliwa kuishi hapo. Walipata mtoto wa kiume na maisha yalionekana kuwa ya peponi. Lakini Mzee Juma alikuwa na siri. Hakuwa mfanyabiashara halali. Alikuwa ni mtu aliyewadhulumu watu wengi mali zao kwa njia za kijambazi na kitapeli. Miaka kadhaa baadaye, kijana wa Anita alikuwa akitoka shule.
Njiani alikutana na yule mzee ombaomba. Kwa namna ya ajabu, yule mtoto alimpenda yule mzee na kuanza kuzungumza naye kila siku. Siku hiyo mtoto alikuwa amefukuzwa ada na yule babu alijitolea kumshindikiza hadi nyumbani kwao. Walipofika mlangoni mwa lile jumba, Anita na mama yake walitoka nje kumpokea mtoto. Mama Anita alipomtazama yule mzee ombaomba, alihisi kama umeme umempiga. Alikaribia na kushika uso wa yule mzee. "Ramadhani, mume wangu!" Mama Anita alipiga kelele ya kilio. Hapo ndipo Anita alipogundua kuwa yule mzee ombaomba alikuwa ni baba yake mzazi. Walikumbatiana kwa uchungu, lakini pigo la mwisho lilikuja pale mzee Juma alipoingia na gari lake. Baba yake Anita alipomwona mzee Juma, alinyoosha kidole kwa kutetemeka. "Anita, huyo mwanaume unayemuita mume ndiye jambazi aliyenivamia miaka hiyo, akanifunga pingu na kunilazimisha kusaini hati za mali zangu zote. Ndiye aliyenifanya nishindwe kurudi kwenu na kuniacha nikiwa ombaomba mitaani." Anita alihisi dunia inazunguka. Kumbe aliolewa na adui wa baba yake. Aliolewa na mtu aliyesababisha umaskini wa familia yake kwa sababu tu ya tamaa ya macho. Anita alizirai papo hapo. Aligundua kuwa utajiri aliokuwa akiufurahia ulikuwa ni damu na jasho la baba yake mzazi. Baada ya maneno ya baba yake Anita kurindima hewani, ukimya mzito ulitawala katika lile jumba la kifahari. Mzee Juma, ambaye alikuwa akijulikana kama mume tajiri na mkarimu, alisimama pale huku uso wake ukibadilika rangi kutoka weupe hadi kijivu cha uoga. Anita alijikokota kutoka chini huku akilia kwa sauti ya uchungu, "Kinyota Juma, niambie si kweli. Niambie huyu mzee mwembamba na aliyechoka anasema uongo? Umepata wapi utajiri huu?" Mzee Juma hakujibu. Alijaribu kugeuka ili akimbilie kwenye gari lake, lakini tayari hasira ya miaka mingi ya yule mzee ombaomba ilimpa nguvu ya ajabu. Alimkamata shati na kupiga kelele, "Kinyota, leo hutoroki. Ulininyang'anya kila kitu, mashamba yangu, duka langu la jumla na hati za nyumba yangu. Ulinitupa msituni ukinidhania nimekufa, lakini Mungu ameniweka hai ili nishuhudie binti yangu akiliwa na mbwa mwitu kama wewe." Anita, bila kupoteza muda, alichukua simu yake. Moyo wake ulikuwa umepasuka vipande viwili. Upande mmoja unampenda mume wake, lakini upande mwingine unamlilia baba yake aliyeteseka mitaani kwa miaka mingi. Lakini damu ni nzito kuliko maji. Alipiga simu polisi. Ndani ya dakika chache, ving'ora vya polisi vilisikika vikikaribia. Mzee Juma alijaribu kutoa bastola yake, lakini askari walikuwa wepesi zaidi. Alitiwa pingu mbele ya mkewe, mama mkwe wake na kijana wake mdogo aliyekuwa akilia kwa kutokuelewa kinachoendelea. Uchunguzi ulifanyika kwa haraka. Iligundulika kuwa Mzee Juma hakuwa mfanyabiashara, bali alikuwa kiongozi wa genge la waliohusika na utakatishaji fedha na kudhulumu watu wanyonge. Nyumba ile, magari na utajiri wote vilikuwa vimesajiliwa kwa majina ya bandia ambayo yule mzee ombaomba, baba Anita, alithibitisha kuwa yalikuwa majina ya kampuni yake ya zamani. Mzee Juma alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa makosa ya ujambazi, dhulma na utakatishaji fedha. Mali zote zilirudishwa mikononi mwa mmiliki wake halali, baba yake Anita. Ingawa sasa walikuwa na utajiri halali, Anita hakuwa na furaha. Kila alipojitazama kwenye kioo, alijiona kama binti aliyeshiriki kula damu ya baba yake mzazi. Alikumbuka jinsi alivyokuwa akijivuna na yale magari, huku baba yake akilala nje kwenye baridi akila makombo. Siku moja, Anita alimfuata baba yake na kumpigia magoti. "Baba, nisamehe, tamaa yangu ilinifanya nishindwe kuona utu. Nilipokupa ile pesa barabarani, moyo wangu ulikujua, lakini macho yangu yalikuwa yamepofushwa na dhahabu ya Juma." Baba yake alimuinua na kumwambia, "Mwanangu, binadamu hukosea, lakini kumbuka, utajiri wa haraka ni kama kivuli, hupotea jua linapozama. Thamani yako si ile unayoivaa mwilini, bali ile unayoibeba moyoni." Hapa ndipo mkasa wa Anita unaishia. Funzo kubwa tunalopata hapa: moja, dhulma haidumu. Unaweza kudhulumu leo na ukacheka, lakini malipo ya Mungu yanakuja kwa namna usiyoitarajia. Mzee Juma alidhani ameshinda, lakini akaja kuoa binti wa mtu aliyemdhulumu. Mtego wa Mungu hauna sauti. Mbili, macho ni wadanganyifu. Mabinti zangu, msiingie kwenye mahusiano kwa kuangalia vitu. Vitu vinatafutwa, lakini utu na amani ya nafsi havina duka. Tatu, heshimu kila mtu. Mstari wa Anita alimsaidia yule ombaomba kwa sababu ya huruma ya sekunde moja, na hiyo ndiyo iliyokuwa ufunguo wa kukutana na baba yake. Tenda wema kwa kila mtu, hujui nani ni mkombozi wako kesho. Hapa ni Book Story, mahali pa elimu na burudani. Hakikisha una subscribe, una like na una share simulizi hii kwa wengine ili kueneza elimu hii kwa wote.
Mimi ni wako Ramadhani Yusuf, Yusuf Voice. Mpaka wakati mwingine, asante.